Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa wala. Amma ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala: Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min 'alaq, iqra wa rabbuka al-akram alladhi 'allama bil qalam, 'allama al-insana ma lam ya'lam. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nichukue nafasi hii pia kushukuru uongozi wa mahadi yetu, Mahadi Imamu Shafi, kwa kufanya mkusanyiko huu wa wanafunzi mwanzo wa mwaka, lakini pia kuniona mimi ni miongoni mwa watu ambao naweza kuja siku ya leo kuja kuzungumza na wanafunzi au vijana wetu. Mji huu wa Tanga una mashekhe wakubwa wazoefu. Watu kama sisi wadogo kupata fursa ni upendeleo wa hali ya juu, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia iwe hivyo. Nishukuru idara kwa kufanya mawasiliano mara kwa mara kuhakikisha kwamba tunaweza kufika na kuweza kuwasilisha yale ambayo tumekusudia. Lakini niwashukuruni nyinyi wanafunzi wa zamani ambao wanaingia mwaka wa pili, wa tatu na kuendelea. Wengi tunajuana, sio mara ya kwanza kufika hapa, nafika mara kadhaa kwa shida mbalimbali. Lakini tuwashukuru vile vile wale wanafunzi wapya ambao wamejiunga mwaka huu katika jahazi hili na gurudumu hili la elimu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wote kwa ujumla awape ufahamu ili muweze kufanikiwa au kufikia kile ambacho kimewaleta. Wakati nazungumza na shekhe wangu hapa juu ya tukio la leo na kupewa jukumu la kuzungumza, kuna maswali mengi sana nilikuwa najiuliza, mpaka baadaye nikawasiliana na shekhe hapa kwamba nijue ilikuwa na aina ya watu tunazungumza nao, lakini je, itakuwa ni muhadhara, ni semina, ni workshop, ni hutuba? Yani kujua yani. Lakini niliwasiliana naye kidogo, mawasiliano katikati kawa amekatika, kawa naandaa cha kuzungumza, sijui tuna mkusanyiko huu umegawanyika katika, lakini baadaye nilipata naye mawasiliano tukazungumza. Kwa hiyo nilichokusudia kuzungumza siku hii ya leo, nilitamani ilikuwa kiwe workshop au seminar. Workshop au seminar, isiwe muhadhara, lakini kwa nature ya muda ambao nimeambiwa na mudiri hapa amesisitiza, kile ambacho tumekusudia kukifanya hakitoweza kufanyika kwa sababu muda ni mchache sana, na semina umejitahidi sana, natakiwa sali moja, sali moja ni dakika 15 mpaka dakika 20, kwa sababu ndani ya semina kuna hizo participation, watu walioshiriki na nini na vitu kama hivi. Na ikawa ni muhadhara tu, unatoa unamaliza unaenda zako. Sasa kile ambacho tumekusudia hakitoweza kufanyika kwa sababu ya huo muda ambao tuko nao sasa hivi, takriban imebakia nusu saa tuweze kumaliza. Mada ambayo ni mashehe zangu wamenieleza kuja kuzungumza kwenu ni umuhimu na nafasi ya elimu ya mazingira au jicho la Uislamu juu ya elimu ya mazingira. Sasa ukiona mada yenyewe ilivyo, ilikuwa inahitajia muda mwingi watu kushiriki. Yaani hapa ilikuwa nina swali, ilikuwa ni wagawe kwenye makundi, kila kikundi kitoe mawazo yake, tupate dakika 10, dakika 5 mpaka 10. Je, mada hii ni muhimu kuzungumzwa wakati huu? Swali la kwanza.
Na kama ni muhimu, sababu zipi zinapelekea mada hii kuwa muhimu kuzungumzwa kwenu na muda huu? Ilikuwa kila kikundi cha watu watano kiandike kwenye karatasi zake, alafu tusome tuangalie fikra. Je, mashehe kuzungumza mada hii kuna umuhimu? Ilikuwa tupate mawazo yenu, lakini muda ndio hivyo. Tukiendesha kwa system hiyo, manake hatofika hata robo ya kile ambacho tumepanga kukizungumza. Lakini baada ya kutafakari na kuangalia, nikaona kwa nini mashehe zangu na mashehe zetu na walimu wameiweka mada hii, jicho la Uislamu juu ya elimu ya secular au elimu ya mtaala. Tunapozungumzia elimu ya mtaala ni ule mgawanyo tu wa elimu, elimu ya dini, elimu ya mtaala. Japokuwa nasema elimu ya dini, elimu ya akhera, elimu ya vitu kwa hivyo. Lakini kwa nini imezungumzwa hii? Tunapozungumzia elimu ya mtaala tunaacha zile elimu ambazo tunasoma kwenye mahadi hizi ambazo zimezoeleka, nahau, sarfa, fiqhi, tarehe na vitu kama hivyo. Tunazungumzia masomo yale ambayo yako nje ya masomo haya ya kawaida ambayo tumeyazoea, hadithi, balagha, mantiki, arudh na vitu kama hivyo. Masomo yale ambayo yako nje ya masomo haya ya kawaida ambayo tumeyazoea ndio tunaita elimu au masomo ya mtaala au masomo ya mazingira. Sasa kwa nini imezungumzwa au mashehe wameona tuzungumze au tuelezee umuhimu wa masomo haya? Kwamba je, kuna umuhimu wanafunzi wa mahadi leo wakasoma hisabati? Kuna umuhimu wa kusoma geography? Kuna umuhimu wa kusoma English? Kuna umuhimu wa kusoma Kiswahili? Kuna umuhimu wa kusoma history? Kuna umuhimu wa kusoma chemistry? Kuna umuhimu wa kusoma physics? Kuna umuhimu wa kusoma biology? Je, kuna umuhimu? Wakati anasoma nahau, anasoma sarfa, anasoma fiqh, anasoma tarehe, je, kuna umuhimu kusoma haya masomo mengine? Ukiangalia kwa haraka haraka utaona sasa hii jambo lina umuhimu gani? Lakini sisi tumeona kwamba kuna umuhimu mkubwa. Na kwa nini tunaizungumza hii mada kwenu? Ni kwa sababu kama tatu nne hivi leo kwenye mujtamaa wetu kuna mgawanyiko mkubwa ambao sio sahihi wa elimu ya dini na elimu ya dunia. Mgawanyiko huu umewagawanya umma wa Kiislamu. Kuna wasomi wa elimu ya dini, kuna wasomi wa elimu ya dunia. Watu hawa kwa mgawanyo huu imefikia mahala hawakai sehemu moja. Umeelewa vizuri eh? Watu hawa, makundi haya mawili hawakai sehemu moja. Waliosoma elimu hii inaitwa elimu ya dini na waliosoma hii elimu ya dunia inaitwa elimu ya dunia, ambayo sio kigawanyo sahihi. Hawakai sehemu moja. Huyu anamuona sio msomi mwenzake, na huyu anamuona amechelewa, huyu anamuona, yani kila mmoja. Kwa hiyo hawakai sehemu moja, hivyo kudhoofisha umma wa Kiislamu. Hii ni sababu ya kwanza. Mgawanyo huu ambao umo watu wameuzoea, elimu ya dini, elimu ya dunia. Elimu ya dunia bwana. Ukiweka shule waambia shekhe ile dunia sana yule bwana. Yeye angalia dunia tu. Mashule mashule tu, mashule mashule mashule. Sababu ya pili ni fikra hasi zilizomo kwa Waislamu na baadhi ya wasomi kuona elimu hii ya mtaala ambayo inaitwa elimu ya dini, yani kusoma kama vile ni ukafiri hivi, kama vile ni ukafiri, yani sio Uislamu.
Kumsikia shekhe mmoja anazungumza, wewe jihesabu umesoma dunia yako miaka mingapi? Darasa la kwanza mpaka la kwanza nasari miaka 2, darasa la kwanza mpaka la saba, form 1 mpaka form 4, form 5 mpaka form 6. Dini yako utasoma lini? Ukifa Mungu tunakumwambia nini? Yaani kauli hii ni hatari sana, kuonesha waliosoma elimu hii nyingine hawajasoma dini yao na wapo njia sahihi, kwamba hata majibu ya kumwambia Mungu wao hakuna. Hii ni hatari sana. Na hata wale wanachuoni wakubwa wa Kiislamu waliofanya jitihada kupigwa vita, kina Ibn Sina hao, Ibn Sina nani bwana, kina Muhammad Khawarizm, kina nani hao. Kwa hiyo kuna fikra hasi ambazo zinapandikizwa kuona wanaosoma elimu hii hawafanyi sahihi, jambo ambalo limeenda mbali zaidi mpaka wengine kuacha kusoma hii elimu. Ameshafika form 6, yuko chuoni, anaacha chuo, anasoma sheria, anasoma mass communication, anasoma udaktari, anafanya nesi. Naomba shekhe, utapoteza mpaka lini shekhe utasoma dini yako? Sasa hii fikra ipo na ni fikra hatari sana. Na zile marakis zote ambazo zinajishughulisha na kutoa elimu hii ya mtaala, kuonekana wao wamepotea, wanapoteza muda. Sasa hizi fikra zipo ambazo ni hatari sana, ndio zikaona tujue tuzungumze huu upande wa pili ukoje. Ziko sababu nyingi, lakini niishie hizo mbili ambazo ni muhimu sana. Wote tunajua kwamba nafasi ya elimu kwenye Uislamu ipo daraja la faradhi. Elimu wote sisi tunafahamu inachukua nafasi ya faradhi katika dini. Kwa nini? Tukirejea katika Qur'an ndio tunasoma aya iliyotanguliza, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Allah ndiye aliyetuamrisha kusoma kwa fi'il amri, soma. Wakati naingia hapa namsikia mudiri anazungumza hapa, akasema al-ibratu huwa bi umumi lafdhi la bi khususi as-sabab. Aliambiwa Mtume, lakini ni kwetu sisi sote kusoma ni faradhi. Lakini hiyo elimu ina mgawanyiko wa elimu ukoje? Hakuna mgawanyiko wa elimu ya dini na elimu ya dunia, au elimu ya dini na elimu ya mgawanyiko huo haupo. Kigawanyo sahihi cha elimu ni elimu ya dini na elimu ya mazingira. Elimu ya dini na elimu ya mazingira. Hii ndio kigawanyo sahihi. Anasoma geography, anasoma physics, anasoma chemistry, anasoma botany, anasoma nini na nini. Huyu anasoma elimu ya mazingira ambayo ni muhimu. Ana specialize huku kwenye fiqh, kwenye tarehe, kwenye nahau, kwenye nini, tauhidi, nayo ni elimu muhimu. Anasoma elimu ya dini, huyu anasoma elimu ya mazingira. Wote hawa wametekeleza amri ya Mwenyezi Mungu inayosema iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Tunakuangalia nia yako ya kusoma ni nini basi. Katika utekelezaji wa kusoma elimu hizi za mazingira na elimu ya dini tuna vigawanyo viwili vikubwa, viko vingi. Kuna faradhi ain na faradhi kifaya. Hata hiyo elimu ya dini ukiangalia kuna elimu ambayo ni lazima na kuna elimu ambayo sio lazima. Faradhi ain na faradhi kifaya. Wote sisi tuna wajibu wa kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala na haki zake.
Na wote sisi tuna wajibu kujua haki zetu kwa Mwenyezi Mungu. Wote juu sisi tuna wajibu wa kujua mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote sisi tuna wajibu huo. Lakini sio wajibu wa kila mmoja awe mtaalamu wa somo la nahau na kawaidi. Kama kila mmoja awe mtaalamu, awe na degree, awe na masters na PhD, kwamba huyu ni mtaalamu wa lugha, hiyo sio lazima. Sio lazima. Kwa hiyo anapopatikana mmoja katika Waislamu wengi aka specialize, akatakhassus kwenye masala ya lugha, inatosha kwa waliobakia. Lakini kumjua Mwenyezi Mungu ni lazima kwa kila Muislamu na kila msomi. Lakini sio lazima kila msomi akaspecialize kwenye takhasus ya nini? Za masuala ya lugha. Kwa tunasema hii ni faradhu ain, hii ni faradhu kifaya. Hii lazima, hii akisoma mmoja basi. Ikiwa kwenye jamii ya Kiislamu hakuna mtaalamu ambaye kabobea kwenye masuala ya lugha, sisi sote tutabeba huo mzigo. Lakini akipatikana mmoja, wawili, watatu, maliza. Kwa hiyo tunasema kwamba elimu ambayo ni faradhi ya aini, elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu, kujua wajibu wako, ibada zako, ni kwa kila Muislamu. Tunapokuja kwenye elimu ya mazingira katika jamii, kama inatokea hakuna mtaalamu wa tiba, jamii yote hii inapata dhambi kwa sababu tumekosa huyo mtaalamu. Hakuna muhandisi, engineer wa kutusaidia ujenzi, Waislamu wote wanabeba jukumu hili. Akipatikana mtu mmoja muhandisi, wawili, watatu, 10 kwenye jamii ya Kiislamu, wakapatikana madaktari wanne, watano, wakapatikana manesi, wakapatikana mapilot, watawakilisha umma wa Kiislamu. Sasa umma leo upo hapa ulipo kwa sababu ya mgawanyo, na huu mgawanyo haukuja kwa bahati mbaya, ni makusudi kabisa. Wa magharibi wameingiza hizo fikra ili Waislamu wabakie kama hivi hivi walivyo leo, makusudi kabisa. Ni mambo mengi sana, tukisema historia huko tutakuwa muda hautosha. Wapi fikra hizi zimeanzia? Lakini ni makusudi kabisa kuhakikisha kama umma wa Waislamu unabakia hapa ulipo. Hatuna wataalamu wa masuala ya kilimo, hatuna wataalamu wa masuala ya engineering, hatuna architecture, hatuna madaktari. Yani ubakie tu wewe na ushehe wako kama ulivyo, maisha yaendelee. Challenge za ulimwengu unashindwa kuziface, kama tukavyoona kwenye mazungumzo yetu. Kwa hiyo kwenye elimu kuna faradhi ain ambayo ni lazima kila Muislamu kujua ibada yako, mahusiano wako wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki zako, haki za Mwenyezi Mungu. Lakini kuna faradhi kifaya. Sasa faradhi kifaya inaingia kwenye masomo ambayo nimeyataja ndani ya masomo ya dini, lakini na huu upande mwingine. Sasa Waislamu wafikia mahala wakaacha kabisa. Soma geography ya nini? Physics ya nini? Chemistry ya nini? Tukaacha. Ndio hatari leo imetufikia hapa Tanganyika huu. Lakini naenda haraka haraka, njia za kujipatia elimu ziko nyingi sana. Kuna njia za maandishi, kuna audio visual nasema, njia za maandishi, kuna kusikiliza, kuna kutazama. Sasa mtu kutazama sehemu tu kupata elimu. Wewe kama msomi wa Kiislamu lazima utumie njia zote hizi kujielimisha. Utumie njia zote hizi za kujielimisha. Kama kijana upo mahad, umejiunga na mahadi hapa unasoma, ujue kuna njia, iko siku utasikiliza upate elimu. Utasoma vitabu mbalimbali na makala mbalimbali utapata elimu. Utaona, utaangalia, utapata elimu. Yote haya, njia zote hizi zinahitajia utaalamu. Njia zote hizi za kupata elimu zinahitajia utaalamu.
Utaalamu ambao hauwezi kuibuka from nowhere, lazima uwe na misingi. Na ndio hii ambayo si huwa tunazungumza. Lazima ufikie mahala uwe na upande fulani uweza kujua, kwa sababu huko kwenye mitandao kuna lugha nyingi, zote watu wanajielimisha. Kuna njia mbalimbali zahitajia elimu, zahitajia elimu mbadala. Huwezi, sio kama ni kosa, huwezi ukawa na fiqh yako nzuri, ukawa na hadithi, alafu ukajua system ya website. Lazima ufikie mahala usome masuala ya kompyuta, kujua kama website inakwendaje, inatengenezwa vipi, jinsi ya kuifungua, jinsi ya nini na nini. Hii haipatikani kwenye hadithi moja kwa moja. Sasa jamaa walivyoona hichi kizazi ni hatari sana kwa historia ya huko nyuma, wakaingiza hizi fikra, hamna kusoma huko, hamna kusoma huko. Tukabeba fikra hiyo kwamba masomo haya sio masomo ya dini. Wewe ni shekhe, umekaa una kitabu chako kwenye shelf hapo, umepata mushkeli, unahangaika, lakini mwenzako ana kompyuta yake hapa, kaunganisha hapa na internet, ana click, anaangalia duniani watu wamesema nini kuhusu kitu fulani, anaangalia pale pale alipo, anaangalia fatwa za mashehe duniani, anafungua maktaba iliyo kwenye website. Huko wana hey. Kwa hiyo sisi kama Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia, alipotuambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, na alipomwambia wa'allama adama al-asmaa kullaha thumma 'aradahum 'ala al-malaika, al-mafhum ya aya ya kwanza ya iqra maana yake nini? Zama za miujiza. Zama za nini? Za miujiza isiyoelezeka zimekwisha, ni zama za watu kujielimisha. Alipoambiwa mtume iqra, maana yake huko nyuma kulikuwa na miujiza inatokea kwa mitume, zama hizo zimekwisha, sasa ni zama za elimu ambao tunaambiwa na sisi. Alipoambiwa, aliposema Mwenyezi Mungu wa'allama Adama al-asmaa kullaha, Sura Bakara, maana yake Adam amepewa fani zote za elimu, kwa mafahamu ya baadhi ya tafsiri, fani zote za elimu, elimu ya kumtambua Mwenyezi Mungu, elimu ya mazingira yote, tunasema kwa physics, geography. Ndio maana wa'allama Adam al-asma kullaha. Sasa ili umma uweze kusimama, lazima fani zote hizi watu waziangalie kwa macho mawili. Tusiangalie kwa jicho la ubaguzi kwamba elimu hii bwana, hapana. Elimu hii tutabakia kuwa nyuma. Tutaendelea hapa tulipo kama tulivyo, wenzetu wanaendelea kupiga hatua. Leo nilikuwa tunafanya utafiti kuangalia hii mikingamo ya si mwezi wa kimataifa, mwezi si wa nchi na nini na nini. Ni nchi gani ambayo ina resist, yani inakuwa na shida sana kuamini hii miezi ya kimataifa. Kuangalia Afrika Mashariki, Tanzania peke yake. Kenya, Uganda, Rwanda, Kongo, wote mwezi ukishaonekana wapi watu wanafungua na kufunga. Tanzania peke yake. Kwa nini? Tumefanya utafiti katika vyuo vyetu katika nchi hizi, wenzetu wameenda mbali zaidi, wana masomo ya kimazingira wanawapa vijana wao, wakienda vyuo vikuu wanakuwa na ufahamu na kuelewa mambo. Vyuo vyetu hapa sisi tunawezesha fikra hii moja tu, tukimaliza hapo ndo tunakuwa wabishi. Ndio maana unakuta kwamba hapa siku zote watu wanasukumana, mwezi bado Lakini ukuti Uganda, ukuti Kenya, ukienda katika mahadi za wenzetu, masomo yote, mwalimu wa hesabu yupo, mwalimu wa geography yupo, mwalimu wa physics yupo, mwalimu Watu wanasoma elimu zote. Ukienda kwa mashule yao the same. Sisi ukija hapa katika mahadi hizi zilizotangulia zote, hicho kitu hakipo. Matokeo wasomi wetu wanakuwa na upande huu mmoja. Ukimwambia kitu anafikiria mwaka mzima kuja kuelewa. Inawezekanaje hapa Tanzania? Inawezekana Tanzania na Saudi Arabia alafu tuwe sali hilo hilo moja. Kumbe ni jiografia ndogo tu. Tena ya form 2. Ya, sio, sizungumzii university level. Sizungumzii form 6, ni jiografia ya form 2. Kwamba huu mstari huu unaopita Tanzania ndio unapitia nini Saudia, unapitia huo mmoja. Majira yetu tunachukulia katika news ile ile. Haiwezekani bwana. Hapa na huko haiwezekani. Ni kukosa elimu ya upande wa pili. Na wataka kabisa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, zama za miujiza isiyoelezeka alikuwa zimepita, watu wameambiwa wasome. Na hii ilikuwa ni elimu yote, elimu ya dini kumjua Mungu wako na elimu ya mazingira. Tuko hapa kwa sababu hii sehemu yetu tumeiacha. Leo ukija kulinganisha sisi na wenzetu, nizungumzia wenzetu, nadhani mnanielewa vizuri, katika kujielimisha, hizi website na njia nyingine, masuala ya YouTube, mitandao ya kijamii ambayo watu wamejiunga huko na wanasoma. Leo kuna program ya distance learning. Mtu anasoma chuo iko Saudi Arabia, chuo iko Nigeria, kiko Malaysia, mtu yuko Tanzania, anasoma mpaka ana graduate. Lakini wakati huo huo wanabezwa, itakuwaje? Haiwezekani. Distance learning ipo. Na kila mwaka mavyuo wanatangaza distance learning huko Tanzania, chuo kiko Saudi Arabia, kiko Nigeria, kiko Malaysia, kiko Pakistani, huko hapo unasoma, utafanya mitihani, tuko pamoja, utasaishiwa, utapata degree yako huko hapo. Lakini ni wangapi leo wanaingia kwa website? Ni wangapi? Tuone mfano. Duniani leo watu ambao wamejiunga na tovuti mbalimbali, sasa website, nazungumzia tu hii moja kwa sababu ya muda, ni bilioni 2.29 duniani kote. Watu ambao wamejiunga na website kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali dunia nzima ni bilioni 2.29. Mashariki ya Kati ambayo ndio miji ya Waislamu ambao wako milioni 72, waliojiunga na tovuti ni milioni 216, sawa na asilimia 35.5. Na hiyo Mashariki ya Kati ambayo ndio miji ya Waislamu, takwimu ya kidunia waliojiunga katika tovuti mbalimbali ni asilimia 3.1. Asilimia 3.1. Leo duniani ukisikia watu wanasumbua sana, taifa linalosumbua sana ni Waisraeli. Nimechukua tu taifa hili moja, Waisraeli. Waangalie Waisraeli kwenye mitandao ya kijamii, kwenye website. Hata website yako ya kidini jamaa wamo. Waisraeli wako milioni 7 dunia nzima. Waliojiunga kwenye website kwa ajili ya kujifunza vitu mbalimbali vikiwemo vya dini ya Kiislamu wamejiunga milioni 5 na milioni 253.
Ambayo ni sawasawa na asilimia 70.4. Kila kwenye watu 100 wa Israeli, watu 70 wamejiunga na tovuti mbalimbali kuweza kusoma vitu mbalimbali, kuangalia dunia inakwendaje. Nimechukua tu moja basi kama mfano. Asilimia 70.4 maana yake kila Waisraeli 100, Waisraeli 70 wapo kwenye mtandao. Kwa hiyo ukizungumzia Tanzania hapa, sijui Waislamu na wao wanajua kila kitu. Ukiyazungumza haya, hapa yule bwana yani azungumzia masuala ya kimagharibi tu, ndio dunia inavyokwenda huko. Hatuwezi kufikia huko kama tutaendelea kubakia katika elimu ya upande mmoja bila kuangalia elimu ya mazingira. Tunaweza kujiunga na website na kuitumia website vizuri, kujua dunia inakwendaje, watu wanasema wanafanya nini, wenzetu wanasema nini, wanafanya nini, lakini lazima uwe na elimu. Mwaka 2002 kulifanyika utafiti, asilimia 60 ya watu duniani hawajui kusoma na alikuwa miongoni mwao ni Waislamu. Asilimia 60 mwaka 2002, asilimia 60 wanasema hawajui kusoma wala kuandika. Lakini wakati huo nchi ya Canada wasiojua kusoma ni asilimia 0. Hii ina maana gani? Tafsiri kwa Waislamu tunaposema wasiojua yani wale mbumbumbu ni mtu hajui kusoma wala kuandika. Sawa sawa. Kwa Wakanada mbumbumbu ni asiyejua kutumia kompyuta. Yaani Mkanada tunaposema mbumbumbu maana yake hajui kutumia kompyuta. Sio kusoma na kuandika, hajui kutumia nini? Kompyuta. Mwaka 2002 maana yake nini? Hakuna Mkanada ambaye hajui kutumia kompyuta. Si naeleweka vizuri? Elimu ya kompyuta, je, sisi tunaifahamu? Nilikuwa naongea sasa hivi na mudiri hapa. Huwezi kuingia kwenye maktaba mbalimbali katika dunia ya leo ukawa Tanzania unasoma vitu vya nje kama wewe huna taaluma nzuri ya kompyuta. Ni elimu muhimu sana. Unasoma fiqh yako, unasoma tarikhi yako, unasoma balagha yako, unasoma mantiki yako, unasoma nahau, lakini unatakiwa uwe na elimu ya kompyuta ili uweze kuhifadhi vitu vyako, uweze kuingia kwenye mitandao, uweze kusoma, kujua watu wanakwendaje. Mwaka 2002 hakuna Mkanada hata mmoja katika research ambaye hajui kompyuta. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu aliposema iqra bismi rabbika alladhi khalaq, yani hapa lazima tuelewe ni elimu zote, elimu ya dini na elimu ya mazingira. Lakini fani hizi ni muhimu sana kama Waislamu kuwa na fani, kuwa na vijana wenye fani mbalimbali ni muhimu sana, kwa sababu ndani ya Qur'ani iko mifano mingi, kwenye tarehe kuna mifano mingi inayoonyesha kwamba hizi fani nyingine ni muhimu sisi kuzisoma. Kwa mfano, fani ya utunzaji hazina ilianza kwa Nabii nani? Nabii Yusuf. Alipomwambia mfalme, ij'aluni ala khazaini al-ardi inni hafidhun alim, 12:58. Hazina, nifanye yeye mweka hazina. Maana yake hapo unazungumzia storekeeping, procurement and management.
Mwenyezi Mungu anatufundisha sisi. Kwa hiyo kwenye mahadi zetu hizi lazima sisi tunaposoma tusome na masomo ya ziada ya masala ya uwazini, kwa sababu wakati huo Nabii Yusuf anamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nijalie, anamwomba mfalme wake, anamwambia nifanye hivi nimweka hazina. Hapa tunafundishwa kwamba na hizi elimu nyingine ni muhimu sisi tuwe nazo. Sichambui sana kutokana na muda tunapokwenda. Lakini fani ya kujua kusoma lugha mbalimbali, masala ya kuandika, huwezi tukawa na vijana leo hawajui kusoma na kuandika lugha mbalimbali. Tuangalie kwenye tarehe, kwenye vita ya Badri, wale mateka 70 waliotekwa waliambiwa na Waislamu, ili mjikomboe mfanye nini? Walipewa kazi ya kuwachukua Waislamu 10 na kuwasomesha. Sasa niambie, huyu teka alikuwa ni mkafiri, anamfundisha Uislamu nini? Tauhidi. Anamfundisha hadithi, anamfundisha balagha, anamfundisha nini? Sijui naeleweka vizuri. Mtume anawaambia ili tuweze kuwaachia huru, chukua Waislamu 10 wasomeshe. Leo inawezekana ni ajabu sana Sheikh Al-Nasr hapa akiamua kumchukua mwalimu Mkristo afundishe English, achukua Mkristo bwana. Hey. Atabwa vita na atapandiwa kwenye mimbari kabisa, hotuba nzima kabisa. Tumemwona John pale mahadi afundisha English. What the problem? Jamaa anamkanda pale, hawa watu sio Waislamu bwana. Mtume anawaambia wachukue. Hasa angalia cha ajabu. Nitawaambieni kitu, wengine mnawajua, wengine hamjui. Katika waliofundishwa ni mwandishi wa kwanza wa nakala ya kwanza ya Qur'ani, Zaid bin Thabit. Katika wale watu 10 waliofundishwa, mmoja wapo alikuwa ni Zaid bin Thabit, ambaye ndiye aliyekuwa mwandishi wa kwanza wa nakala ya kwanza ya Qur'ani. Leo utashangaa. Kwa hiyo swala hili la kujielimisha ni swala mtambuka. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Zaid bin Harith, nenda ukajifunze lugha ya Kiyahudi. Nenda ukajifunze lugha ya Kiyahudi. Leo ukitoa hutuba ukizungumza Kiingereza ambaye yule sio Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Zaid bin Harith, nenda ukajifunze lugha ya Kiyahudi. Akaenda. Alipokwenda akachukua siku 18, ikawa amemaliza na amerudi. Anambia umeshamaliza eh? Unajua kuitumia vizuri? Ndio. Sasa hebu angalia. Nenda ukajifunza lugha ya leo ukiwaita leo mahadi ikiweka fani ya kusoma lugha ya Kiingereza na Kifaransa, tambia hawa watu wa dunia hawa. Dunia tu wale, hamna chochote, dunia tu. Mambo ni mengi sana. Lakini niseme ndugu zangu vijana, sisi nimalizie namba dakika 5 hapa. Sisi kama vijana wa mahadi tunaanzia wapi kufikia huko? Mambo mengi sana nimeacha kutokana na muda. Tunaanzia wapi? Inawezekana mtu mwingine kasoma mpaka darasa la 7 kaishia hapo, mwingine form 4, mwingine form 6 wapo hapo. Lakini wale ambao hawakusoma kabisa, wameishia la 7 wakaja hapa, wanayo nafasi ya kuanza kusoma kitu cha QT. QT. Ukimaliza QT, ukifanya mtihani vizuri, utafanya mtihani wa form 4. Ukimaliza utafanya mtihani wa form 6. Ukimaliza unaweza ukaenda chuo.
Na leo kuna mabadiliko makubwa ya mtaala. QT zamani ilikuwa na masomo yao maalum, lakini serikali mwaka 2024 wamesema hapana, mtihani ule ule wa form 2 ni ule ule watafanya watu wa QT, ule ule, masomo ni yale yale. Kwa hiyo waweza hapa ukaanzisha mahadi hapa ilikuwa na programu hiyo, vijana wakajiunga huko wakasoma miaka yako miwili QT, miaka miwili form 4, ukatoka zako hapa umemaliza, ukaenda zako pale Arafa 5 na 6 ukamaliza kwenda zako chuo. Hii inawezekana kabisa, na mifano tunayo mengi sana. Naye ndugu yangu rafiki yangu aitwa Sheikh Abdi Kasim Jiba, leo ni mhadhiri chuo kikuu cha Morogoro kule. Mimi ndio nimemchukulia fomu akasome QT pale Tanga School, amemaliza Darul Ulumi, yuko mtaani. Sheikh, nenda ukasome. Ah, Sheikh, mimi nitaweza. Nenda ukasome. Ameenda akasoma pale QT miaka yake mingapi, akamaliza tena form 4 akamaliza, akaomba chuo cha Morogoro, akafanya digrii yake ya kwanza, akafanya vizuri, akamaliza, akafanya digrii yake ya pili, leo ni mhadhiri chuo kikuu. Ninaye kijana wetu mmoja anaitwa Mustafa Abdi, pia akasoma Darul Ulum mpaka thanawi, amepitia njia hizo hizo, leo ni graduate wa English History, ni mwalimu mzuri sana wa Kiingereza, lakini ana thanawi yake. Ninaye kijana mwingine anaitwa Abdallah Msafiri, alikuja kusoma pale Maa wal Islam, tukamuelimisha vizuri, akaamua kusoma, amegraduate History Geography kule chuo kikuu. Majina ni mengi na watu ni wengi sana, unaweza ukasoma. Na leo ndugu zangu katika imani, vijana wenzangu, leo ilikuwa watu ukilalamika muda mrefu, sasa nitasoma huku alafu itakuwaje, nitaenda wapi, nitafanyaje? Lakini leo serikali, mtaala mpya uliokuja umepitisha masomo ya Islamic knowledge na Arabic kama masomo rasmi ambayo yatatainiwa na mwanafunzi atakwenda moja kwa moja mpaka chuo kikuu rasmi. Kuna combination inaitwa IHG, Islamic History Geography. Kuna combination inaitwa IHR, Islamic History Arabic. Kuna combination inaitwa IHL, Islamic History English. Kuna combination inaitwa IHK, Islamic History Kiswahili. Na hizi zina shule zake form 5. Yaani mtu akimaliza hapa amesoma Islamic yake, amesoma na history, amesoma na Arabic, ana uwezo wa kwenda form 5 akaenda chuo. Na vyuo viko Muzi wa Morogoro, Sumait University, UDOM, Suza kule Zanzibar, kuna vyuo kama 6 ambavyo vinachukua wanafunzi ambao wamemaliza masomo haya. Kwa hiyo mwanafunzi leo ukiwa mahadi hapa unayo nafasi ya kujielimisha na kujiendeleza, au utaishia tu form 4 ukaenda mpaka chuo kikuu. Na serikali hiyo hiyo inatafuta walimu leo watakaofundisha haya masomo ya Islamic na Arabic, hawapo. Wanatafuta watu hawapo. Kwa hiyo ndugu zangu, ilikuwa mambo ni mengi, lakini niishie kusema kwamba bado nafasi ya kujielimisha ukafika huko kwenye utaalamu, kwenye lugha, kwenye nini, nafasi bado ipo. Tutumie muda tuliokuwa nao hapa kuweza kujielimisha. Masomo haya yapo ndani ya mtaala, na wakati huo huo serikali inaweza ikakuchukua wewe ukawa ni mwalimu bora wa Arabic na Islamic. Wabillahi tawfiki. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.